Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Detwins TV? Hii hapa ni headline ambayo inafanya poa zaidi katika siku za hivi karibuni, yani kuanzia siku ya wiki ya mwananchi na mpaka sasa. Ni mwanamuziki wa Bongo Flava mwite Zuchu ama Malkia Zuchu amefanya vizuri na kuweka kitu ambacho kipya zaidi. E bana, mimi nataka nikuache mwenyewe usikilize nini amefanya, na baada ya kumaliza kila jambo akaamua kuzungumza kitu gani. Hebu kaa umsikilize Malkia huyo hapa, Zuchu Zuhura Osman. Yo.
A huge team inasaidia timu yetu ya Wasafi. Unaona watu wa TV pia wako hapa, wameshirikiana vizuri sana na watu wa Azam, watu wa Yanga, watu wa uwanja, tumeshirikiana. Yani tulikuwa tuna coordination nzuri, alafu katika siku zote sisi tumepata rehearsal one day. Tumeondoka hapa stadium saa ngapi? No, sisi tumeondoka saa 3 hapa. Timu yangu haikuondoka, wamebakia hapa. So yani it's wonders. I feel like Tanzania tunakuwa, sound system pia ilikuwa poa, makosa kama yalikuwepo ni machache. Kwa hiyo jamani, niweze kusema tu yani kufanikiwa hivi it's a team effort like yake vizuri, kwa sababu tushafanya show mbili kwa Mkapa. Kwa hiyo this time around tulitaka kitu cha kitofauti na tulitaka tukufocus pia watu wa nyumbani wa enjoy. Mara nyingi huwa tuna focus na watu wa uwanjani. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kwa sababu nilikuwa tu niko focused. Kakangu, sijalala leo na siku ya 4. Toka nimesafiri kwenda Kigoma, tunatafuta tu seti, tunapiga picha. Kuna vitu vingi vilitakiwa vitokee, lakini tulitakiwa kuwa na entrance kubwa, lakini kwa bahati mbaya za kiuwanja na nini hatukuweza kufanya, but nobody even knew. I feel like it's just that every time nakuja kwa Mkapa ama nafanya show ya stadium nataka ku overdo nilichofanya mwanzo. Kwa sababu tayari nilishafanya show mbili zile zilizopita, I wanted this to be different. Mpaka naondoka nyumbani nilikuwa na mume wangu, he was like, "I am not worried about you," but I was worried sick. Alikuwa ananiambia yani, "Don't worry, enjoy, relax." Mama yangu yani amenitumia message, "Mwanangu, Mwenyezi Mungu akusaidie." I have a very good support system, sio tu familia, hata timu yangu, marafiki zangu, watu wanaonizunguka. They really support me.
Mwisho.
Nashukuru sana kwa uongozi wa Yanga kwa kuniona na kunipa nafasi hii. I'm really humbled to be honest with you. Mimi ndo nakuwa mwanamke wa kwanza ku headline hizi siku za soka mbili za kimataifa, lakini pia kwa tetesi nilizozisikia mimi ndo headliner niliyelipwa hela nyingi kuliko headliners wote. So naweza kusema hii yote imewezekana kutokana na watu wa soka au wana Yanga, timu ya Yanga kutambua nafasi yangu kwenye tasnia kama mtoto wa kike. Watu kukuchukulia kwa ukubwa huo sio kitu kirahisi. So I'm the first female headliner from East Africa and this is a huge.
Yes, mtu wangu nguvu, usisahau kusubscribe na kutani on notification ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu. E bana, niite mtu wako wa nguvu Denzo wa Detwins TV. Yes, mpaka wakati mwingine, bye bye.